Bila kupingwa. Bwana, masuala ya uchawa, TAKUKURU yabaini chawa watumika kupenyeza rushwa, alafu kumbe bwana lengo wagombea wajitoe uchaguzi wa mitaa, alafu wapiga kura nao wanaandaliwa asante yao, lakini inaonekana kumbe Kahama huko kuna watu wananunuana. Bwana sikia wewe bwana, mimi nakuwekea hii hapa, kama inawezekana bwana, wewe andika vibaya fomu ili nibaki mwenyewe. Bwana, huku mwananchi wa kawaida ukisikia vitu kama hivi kwa baadhi ya viongozi wanaofanya hivi huko Kahama, unaambiwa limebainika hilo. Wewe huku kama mwananchi unaitazama kwa namna gani? Hii hapa hii.
Kwa jina naitwa Majaliwa Juma Hali ya Mutu. Kwa jambo kama hilo ambalo kama unalisikia ambalo kama linatokea mkoani, kwanza ni mfumo wa maisha. Ni mfumo wa maisha. Afu na pili, demokrasia inaonekana ni jinsi gani imeshuka. Sawa. Wasimamizi ambao kwamba wa uchaguzi, sawa, na mpaka viongozi ambao kwamba wanaosimamia. Hapa panakuwa kuna tatizo.
Lakini sasa hii hao wasimamizi wa nini hawaingii? Ni wenyewe kwa wenyewe wagombea, tunawekeana fitina. Wapo wengine wanaidiana vitu, bwana wewe usigombee ustazi, bwana mimi nitamaliza mimi. Au bwana ndugu yangu ulivyo wewe kausha hii, mimi nitapita mimi. Sasa cha kufanya wewe kwenye hii fomu hii hapa fomu, weka kosee mimi nani. Hizi wewe huku vipi? Maana sio wasimamizi sasa.
Hapo demokrasia hakuna.
Kweli.
Yaani watu hawako serious na kile ambacho kama wanachokiendea.
Na nyinyi wapiga kura huku inasemekana huko sasa wapiga kura baadhi yao wanaandaliwa asante yao. Yaani ukishapiga kura kumbe kuna asante yao huko na vitu kama hivi. Wewe ndugu yangu unaangalia asante, unaangalia sera za watu kwenye kwenda kuchagua uchaguzi huu.
Mimi nasema kwamba yani kitu ambacho kwamba kikubwa zaidi, mimi siwezi nikamwangalia mpiga kura katika sehemu ambayo kwamba ya kwenda kuchukua hiyo pesa, kwa sababu kama ni kiongozi sahihi na anajiamini, hawezi akahonga. Hawezi akahonga. Kwa hiyo yule kiongozi ambaye kwamba mwenye kuja kuniletea mimi asante, huyo ana walakini katika uongozi wake. Ndio.
Bwana ustazi, wewe unaangaliaje? Wewe upo pande gani? Huku kuna watu wanaandaliwa asante, lakini mtaalamu anasema yeye mtu anaoandaa asante huyo hajiamini, kuna ulakini. Unaangalia sera, unasikiliza kampeni, unaangalia nini, chaguzi zinakuja hizi. Huku kuna mambo kama hayo Kahama huko. Hii hapo ustazi, najua unatumiaje tafsiri. Karibu. Yeko hapa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Hussein Said Mwanjela. Kwanza mimi narudi pale pale. Nasema uongozi ni wito. Uongozi sio ajira. Ukigeuza kuwa ajira, basi utawekeza ili na wewe uje kupata. Na pale ambapo ikitokea wewe haujalipwa, basi hutoweza kufanya kazi, kwa sababu tayari umeshageuza kuwa ajira. Uongozi sio ajira, uongozi ni wito. Na ndio maana unapokuwa kiongozi inabidi ujitoe, iwe usiku iwe mchana, kwa sababu wewe wananchi wamekuamini ili uweze kuwa kiongozi wao. Sasa inapotokea wewe unawatuma watu sijui machawa na nini ili kuweza kutoa pesa ili watu waweze kuchagua. Lakini pia inashangaza sasa, unakuta wewe yani mgombea mwenzako unamtuma chawa anapeleka pesa na yeye anakubali kupokea ile pesa ili aweze kujaza fomu vibaya ili asichaguliwe. Sasa hapo inaonekana wazi kabisa kwamba huyu sio kiongozi, na hata huyu pia aliyetoa pesa sio kiongozi. Hao wote ni wachumia tumbo, hao wote ni watu ambao wanageuza uongozi ni ajira, wakati uongozi sio ajira, uongozi ni wito.
Safi sana. Bwana umesikia nondo hizo eh? Bwana. Mzee ulikuwa unasema? Nondo za ustazi zimekukosha?
Mimi zimenifurahisha kwa sababu hata sisi wananchi wapiga kura tunatakiwa tupewe elimu.
Kwa nini? Ndio.
Tunapoona mtu amekuja na sera kwamba ukinichagua mimi nitarekebisha kitu fulani au anapenyeza kitu fulani tumchague, jua moja kwa moja sio kiongozi.
Huyu hafai.
Hafai.
Ah bwana.
Na viongozi wengi wamekuja na sera hizo siku hizi za miaka ya karibuni.
Kwamba bwana mimi nitanani hili.
Nitafanya hivi au nichagueni, na anapenyeza baadhi ya watu tumpigie kampeni apite yeye ili akafanye mambo yake. Kwanza huyo akishaanza kutoa pesa, akishachaguliwa na yeye atatumia ile pesa aliyoitoa, atataka irejeshe.
Anataka irudi. Ah bwana.
Atairejesha kwa njia gani?
Anataka hela irudi.
Anataka irejeshe, lazima arejeshe hela yake.
Ah?
Atatoa pesa tu bure bure, haiwezekani.
Atarejesha kwa njia gani sasa?
Ndipo hapo atakapokuwa uongozi wake utakuwa na mashaka ndani yake, hata tenda haki.
Acha bwana, bwana kwanza jina lako kwanza.
Mimi naitwa Chachara Muya, napatikana maeneo ya Uwanja wa Mkanada.
Bwana Chachara Mula anakwambiaje? Huyo kiongozi aliotoa fedha ili umchague, cha kwanza atataka arejeshe fedha yake. Njia gani anarejesha? Yeye hajui. Wewe hujui njia anayotumia.
Sijui njia atakayotumia, lakini kwa akili ya kawaida Unajua kabisa hata nyoka kwenye uongozi wake kutakuwa na makando kando hivi.
Bwana, umesikia fact hizo eh? Bwana, wananchi wanakupa fact. Sasa hii story unaambiwa bwana, kwa mujibu wa vijana hao, na nukuu, wanasema vijana hao wamekuwa wakihadaa wananchi kwa kuwapatia shilingi 5,000, hali ambayo ni hatari. Sawa bwana, kupatikana viongozi wasiofaa na wananchi kukosa viongozi wanaowahitaji. Kwao vijana wanapita au machawa na nini, wanatoa fedha hizo ili bwana watu wawachague, na sio sisi. Tumelisoma kupitia gazeti la Nipashe na imeandikwa TAKUKURU wakisema hivyo, vigogo wanatumia chawa kupenyeza rushwa. Bwana, kuna mtu anaitaka hii eh? Ah, unataka kuweka neno ndugu yangu? Sawa bwana, gazeti la Nipashe hiyo. Mzee, ulikuwa unasema kwamba hawa hata wanaopiga kura kama ndo namna hiyo kwamba
Hata sisi wenyewe wapiga kura, kwanza naitwa Ali Shaban Tindwa. Hata sisi wenyewe wapigaji kura tuna makosa ya kupokea hiyo hela, kwa sababu unapopokea hela maana wewe sio mpiga kura, yaani unaenda kupiga kura kwa sababu ya hela, si ndio hivyo? Kwa hiyo hata sisi wenyewe wapiga kura tutakuwa tuna makosa, sio viongozi tu, hata sisi wenyewe wapiga kura tuna makosa.
haya bwana, ichukue hiyo. Sasa gazeti la Nipashe pia ukurasa wa mbele hapa limeandikwa pia, wakulima bwana warejeshewa mifuko ya viuatilifu vya korosho iliyofanyiwa mchezo mchafu. Wakulima warejeshewa mifuko ya viuatilifu vya korosho bwana iliyofanyiwa michezo michafu. Kupitia gazeti la Nipashe utaisoma, lakini pia nimeiona hapa taarifa nyingine, Tujilane Chizumila asema kutoka kuwa binti mkimbizi hadi jaji wa mahakama kimataifa, utamsoma. CCM imezungumza, tumewekewa bwana mapingamizi na tunaamini haki itatendeka. Makala anasema sio vyama vya upinzani tu huko na nini na nini, hata CCM pia kuna mapingamizi na vitu kama hivyo, lakini haki itatendeka. Sawa bwana, kumekuwa na hizo kauli huko bwana, CCM wao ndio hivi na vitu kama hivyo. Sasa Makala hapa, Amos katibu wa itikadi uenezi wa CCM na masuala mafunzo amezungumza jambo hilo, lakini pia nimeona hapa hoja ya Tundu Lissu yaibua mvutano mahakamani, lakini pia kuna habari nyingine, wanaswa na shaba zinazodaiwa za SGR. Bana, hii taarifa niliona kaona inakuwaje hii Dodoma hii. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma pale linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za kuharibu na kuiba nyaya za shaba katika mradi wa reli ya kisasa SGR maeneo ya wilaya ya Mpwapwa na Bahi. Akizungumza jana bwana na waandishi wa habari jijini Dodoma pale, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi alisema kuwa katika wilaya ya Mpwapwa jeshi hilo linawashikilia watu wawili, amewataja hapo wote wakazi wa Kilosa, kwa tuhuma za kuharibu miundombinu hiyo ya SGR. Bwana, watu, serikali inajitahidi na wananchi pia pengine wanaona matunda baadhi ya vitu kama SGR, treni ya kisasa kabisa hiyo inayokwenda haraka pap kwa haraka huko Dodoma, pap huko Morogoro. Kuna watu wanakosa uzalendo, wanaenda wanaiba nyaya zile, wanaenda kuuza, watu wanachukua hii na vitu kama hivi. Bwana, ili wewe mwananchi huku ukisikia wananchi wenzio wana vitendo kama hivi inakuwaje? Haya mambo tunaweza tukayachambua kwa namna gani ndugu yangu?
Mimi kwa jina naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Kiujumla hayo ni maadili ya kijinga. Ni mtu asotaka nchi yake kuwa na maendeleo ya msingi zaidi. Kwa sababu we kama unaamua kuharibu miundombinu ambayo inaweza kukusaidia wewe kuonekana nchi yako inaendeshwa kisasa zaidi. Hapa mimi naona mama asionee huruma. Awe nitakiwa akafungwa maisha kabisa na adhabu ziwepo za kutosha. Yaani kila siku kalale na mboko 9 itapendeza.
Na bakora.
Na bakora ziwepo.
Yaani kila siku bakora 9.
Yaani asubuhi 3, mchana 3 na jioni 3.
Bakora kutwa mara 3.
Kuto mara 3, yaani kama dozi vile. Mi kwangu hii itasaidia hii. Kwa sababu na hao wengine watakayebaki huku watajifunza.
Haya, sawa. Bwana, mdau anasema kutwa mara 3 bakora tu kwa watu ambao wanahujumu vitendo kama hivi na nini. Mzee vipi?
Mimi mambo ya soka.
Bwana, SGR wanaswa na shaba zinazodaiwa za SGR, ndugu yangu vipi hili?
Bana, mimi katika hili cha kwanza kabisa yani hawa wanunuzi matajiri ambao kwamba wananunua nyara za serikali, hawa inabidi kwamba watakapokuwa kwamba wamebainika wamenunua nyara za serikali, sawa, wamehujumu nyara za serikali, hawa inabidi kwamba hukumu zao ziwe kali.
Kwa sababu hawa vibaka ambao kwamba wanaokuwa hawana uzalendo na mali zao za kitaifa, sawa, hawana uzalendo na mali zao za kitaifa, wanapochukua jukumu la kwenda kufumua miradi ya serikali na wanakwenda kumuuzia tajiri, kuanzia huyu ambaye muibaji na mpaka huyu mnunuaji.
Ndio. Wanaiba hivi.
Mimi nafikiri zaidi kwamba huyu ambaye kwamba mnunuaji ndio apewe adhabu kubwa, kwa sababu huyu muuzaji akikosa sehemu ya kwenda kuuza, sawa, kesho aweze kwenda kufumua eneo la serikali, sawa.
Hawezi kuiba.
Kwa hiyo kwamba ni mimi nafikiri kwamba wachukuliwe adhabu kali na mnunuaji pamoja na huyu muibaji, sawa.
Mnunuaji na
Kwanza hawana uzalendo na taifa letu.
bwana, watu wanakosa uzalendo mahali hapa.
Watu wanakosa uzalendo. Mi pointi zangu ni mbili.
Sawa.
Kwanza uelewa mdogo na uzalendo mdogo, kwa sababu maendeleo ni yani, maendeleo yanaanzia kwenye fikra. Sasa unakuta sisi tunaletewa vitu vikubwa, vitu vizuri, wakati bado uelewa wetu ni mdogo. Kwa hiyo naishauri serikali ianze kutoa elimu juu ya wananchi wake kuhusiana na haya maendeleo ambayo yanakuja kwa sasa. So ni maendeleo makubwa ambayo yanakuja kwa kasi, lakini uelewa wa watu ni mdogo, kwa sababu tunaona mfano kuna vituo hata hivi vya daladala ni vizuri tu, lakini unakuta kimegongwa na daladala kinakaa miaka miwili mitatu hakijafanywa ukarabati, na pesa zipo na hao wahusika wapo, lakini kwa sababu ni uelewa mdogo na uzalendo mdogo, basi ndio inapelekea watu kutothamini au kutokuwa na ile uzalendo juu ya maendeleo yao.
Safi sana. Na wewe mjomba unataka uweke bwana, unasema haiwezekani.
Mimi hapa kidogo naweza nikaishtumu hata serikali kwamba unajua wanaosema wanaong'oa wale, inawezekana wale ni mafundi wanatoka humo humo.
Kwa nini? Wao.
Kwa sababu gani? Hata utaona kama ile TANESCO kwamba anakuja hapo anakuja kutengeneza hapa, si ndio? Anakuja na gari ambayo halina nembo ya TANESCO, kwa sababu kuna magari ya TANESCO yalitokaga yale ya kama ya kijani kijani hivi, si ndio? Lakini yale magari likiharibika pancha tu limewekwa. Kuna gari ambayo inakuja na yeye na kini kama lile la TANESCO, ndio linabeba manguzo ya TANESCO. Kwa hiyo wale wakija hapa sisi tunajua TANESCO, kumbe wale wanakuwa wezi, si ndio hivyo? Hatuwajui, lakini sisi tunajua hili TANESCO. Lakini kama lingekuwa kabisa lina nembo ya TANESCO au lina rangi ya TANESCO, tunajua wa TANESCO ndio alikuja hapa, ndio maana wameiba. Sawa.
Kwa hiyo ni hapa ni issue ya elimu, lakini pia wewe ukiomba serikali yenyewe iweke uangalizi mzuri. Ukitoa mfano wa TANESCO. Sawa, rafiki zetu ambao huwa tunafanya nao kazi bwana TANESCO pia pengine inawezekana ikawa siku hiyo wamekuja na gari ambazo labda wananchi hawajazitambua, lakini mimi naamini ziko, ukitazama bavuni hivi utakuta gari zao wanazibandika nembo fulani hivi pap, bwana TANESCO tuko hapa na vitu kama hivyo. Si ndio manake tunakubaliana hivyo. Ni mtazamo wa mdau. Bwana, gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele, sarakasi za chaguzi, malalamiko ya mapingamizi, kuenguliwa kwa wagombea shikakasi, kigezo cha kazi, kuchezewa kwa herufi za majina, kukosea miaka ya kuzaliwa vyatajwa chanzo cha tatizo. TAMISEMI yenyewe yataja utaratibu wa kukata rufani. Habari kamili unaikuta kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, sarakasi za uchaguzi. Huku kwetu hatuna sarakasi lakini.
Huku sarakasi hazikosi.
Ah, bwana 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 we bana.
Sarakasi za uchaguzi ya kuletewa mtu ambaye kwamba hatukumhitaji.
Hii serikali za mitaa. Sasa hizo si za maoni? Hizo nazo zipo.
Hizo zimejaa shekhe.
Shaka wangu mimi nikadhani za maoni zimepita huko tu. Huku nao hivyo hivyo.
Hizo hazikosi, hizo serikali zipo bwana. Hizo serikali sasa naona zipo bwana.
Hizi ni sarakasi sasa zinaitwa.
Sarakasi zipo. Zipo.
Kwa hiyo hata zikiwepo mwisho wa siku nyinyi kama wananchi mnatazamaje?
Tunafanya nini sasa sisi?
Hakuna la kufanya.
Hakuna, kwa sababu kwamba yani sarakasi zinaanzia ndani kwa wenyewe.
Ndio.
Sawa, mpaka zinakuja kwetu tayari jungu limeshapikwa na limeshaiva. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Tunakuwa tunakosa mtetezi. Jambo hili ambalo kwamba linalotokea, sekta nyingi, nyanja nyingi za serikali zinafahamu. Sawa? Sasa sisi ambao kwamba tupo huku Uswahilini, sawa, tunawategemea wao. Sawa?
Ndio.
Sisi ndio tu kwamba tuna maamuzi, lakini kwamba tunakuletea mtu ambaye kwamba tunamtaka.
Huyu hapa bwana wa Chama cha Mapinduzi au sijui wa chama gani huyu.
Wa chama cha Chadema labda, sawa?
Chadema huyu hapa.
Huyu hapa. Afu na wewe unasema kwamba haujamtaka kwa maslahi yake tu ambaye kwamba wewe labda amekupatia pesa ya kula siku mbili siku tatu.
Hujamtaka.
Sawa? Hivyo ndio vitu ambavyo Vipo. Mfano ambao kwamba uko hai kwa
Tukiwa tusimtaje mtu mfano
mfano ambao kwamba uko hai kutoka hapa ng'ambo tu ya barabara, wananchi wa kule walimtaka mtu wao, sawa, lakini wakaambiwa kwamba bana, wakaletewa mtu mwingine.
wakaletewa mtu mwingine. No.
Sijui umeelewa.
Bwana, umesikia hizo? Sasa Makala alizungumza akasemaje? Akasema wanaleta mtu sahihi kwenye Chama cha Mapinduzi sasa. Sawa bwana eh? Huko vingine pia wanasema sarakasi zao. Hiyo mimi nimeisemea upande wa pili. Mdau ulikuwa unasema?
Na mimi nilikuwa nataka kutoa hoja ya hizi sarakasi mnazozisemea, mnaweza mkamtaka mtu fulani mkaja mtu ambaye sie.
Mkaletewa fulani.
Na kwa kutoa mfano mdogo, hata kiongozi wetu mtangulizi ambaye sasa hivi hayupo alikuwa wakifanya hizi sarakasi kwa sababu alikuwa na uelewa na upeo mkubwa na anajua kuna sarakasi.
Ndio.
Anawaacha mnafanya sarakasi zenu. Yule aliyechukua namba 1 kwa kujua ametumia sarakasi, anamcancel, anamleta mtu namba 3 au namba 4, akijua wewe umetumia sarakasi kutuhadaa sisi wapiga kura, tukakuleta wewe ambao sisi hatukutaki. Ndio alichokuwa anafanya. Kwa hiyo nilikuwa nasemaje, hata wanaohusika kuleta watu ambao hawakutakiwa, wao wanaliangalia hili. Wasiangalie tu kwa upeo wa nje, waangalie kwa ndani kama alivyofanya mtangulizi. Maoni yangu ni
Kwa sasa wewe kwenye sarakasi kama hizi, wewe unazikubali unazikataa?
yaani mimi sizikubali hata kidogo. Kwanza hazitakiwi, lazima kiongozi atakuwa hafai huyo.
Sawa bwana. Nihitimishe gazeti Mwananchi na taarifa inayosema uhaba maji safi na salama. Bwana, neno gumu kidogo kwa asubuhi. Ngoja nitumie tafsida. Watumia haja ya ng'ombe kujisafisha wanapokuwa hedhini. Gazeti la Mwananchi Tanzania. Bwana, huku maji yapo ndugu zangu.
Huku maji sio tatizo.
Maji sio tatizo.
Huku kulikopita bomba la Ruvu chini, alhamdulillah maji sio shida sana.
Sawa. Bwana ticha, sijakusikia. Bwana, tuna maji hapo huko Goba, watu saa nyingine kuoga ufahari wanasema huku fresh. Safi sana. Bwana, sijakusikia ndugu yangu muda mrefu. Nikihitimisha ni kwamba siri kupungua bwana kwa maumivu ya dola imeandikwa hapo, lakini pia sababu kwa Tanzania kuendelea kutapeliwa. Du, bwana, Tanzania wanaendelea kutapeliwa tena. Licha ya vilio vya mara kwa mara, lakini bado Tanzania wameendelea kujikuta wakitapeliwa baada ya kuelezwa. Gazeti ya Mwananchi leo imeandikwa, sawa bwana wakisema licha ya vilio vya mara kwa mara, baadhi ya Watanzania wameendelea kulalamika kutapeliwa fedha zao na watu au taasisi zinazodai kuwatajirisha kupitia upatu ama miradi mbalimbali. Kilio cha hivi karibuni ni cha wiki iliyopita ambapo baadhi ya wanachama wametajwa hapa Tanzania ni nini ipo hapo, hiyo ni taasisi, waliibuka wakilalamika kutapeliwa. Sawa bwana, kinachoonekana ni kwamba pamoja na vilio ambavyo vinaendelea, lakini kuna taasisi zinawalaghai wananchi kwamba bwana, huku sisi tutawatajirisha, sisi taasisi tunawapa mikopo na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku wanawatapeli. Bwana, sasa hizi issue kwa mfano hapa nikiisoma kidogo, wanasema kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ni kosa kufanya biashara ya upatu. Kanuni ya adhabu sura ya 16 inataja kuwa ya 171A kifungu cha kwanza, mtu anayeongoza au anasimamia mpango wa piramidi atakuwa ametenda kosa. Bwana, kuna watu wanaendesha hizi taasisi pasipokuwa na taratibu. Mwisho wa siku wanadhulumu watu na vitu kama hivyo. Utakuta kina mama muda mwingine wanalia, wameweka upatu wao huko, imekuwa ya kutokea huku, si vitu kama hivyo. Sasa wanasema pamoja na kuwepo hivyo vilio, lakini watu bado wanaendelea kutapeliwa. Tunafeli wapi?
Feni kukosa uongozi sahihi.
Sasa viongozi wanafuata nini hapa wakati wewe mwenyewe ndo unatapeliwa, shehe wangu?
Sikiliza, yaani unajua ni nini mkuu?
Mimi nakusikia.
Yaani hii taasisi lazima kwamba iwe ina kibali kutoka sehemu husika. Sawa, kama itakuwa ni taasisi ya kukopesha fedha, sawa, au inabidi kwamba uwe na kibali cha benki kuu.
Ndio, ni kweli.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo mpaka inafikia hatua hii taasisi, mfano kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tuna desa, sawa, panda ya tuvune, sawa, ile pale ile ina watu wakubwa ndani yake. Sijui umeelewa vizuri. Sasa mpaka inafikia hatua mtu anaweka pesa yake, afu mwisho wa siku wale watu wanakuja kupotea, wanaondoka, sawa, kinabakia kilio, hali ya kuwa kama vile kwamba jambo hilo hapo lilikuwa linafanyika kizani, sawa, na kati lilikuwa linafanyika kwa mabango, vyombo vya redio vinatoa taarifa, sawa. Sekta husika ziko wapi?
Kwa hiyo unauliza
Tatizo husika kwamba unakuta sekta husika kuna baadhi ambao kwamba sio wafanyakazi waadilifu wanashirikiana na hawa. Sasa wakishirikiana na hao maumivu inakuja yanarudi kwetu, kwa sababu mimi nitaamini bana, mimi nakukopesha mimi 200,000, sawa, mimi nitahitaji kwamba unirudishie 202,000. Mimi nitaamini kwamba una haki ya kunisaidia mimi, una hamu ya kunisaidia mimi, sawa. Kumbe wewe una malengo yako nyuma ya pazia, sawa. Mwisho wa siku kwamba mimi unanitapeli, sawa, na siendelei vile vile.
na siendelee hivi. Sawa bwana, gazeti la Habari Leo, twende kwenye kurasa za michezo na burudani. Au kuna mtu anataka kuweka issue ya mikopo jamani? Sawa, twende kwenye michezo na burudani. Mzee wangu unaniambiaje hii Azam?
Mimi huu wa wanalambalamba.
Huu uzi huu Azam. Wewe ni Azam FC?
Huu uzi nimeuvaa tu, nilikuwa nafanyia mazoezi, lakini mimi sio lambalamba.
Kwa hiyo wewe ni mnyama.
Mimi mnyama.
Jirani zako wamehamia ulipo wewe, umezisikia hizo?
Nimeziona na nazisikia
Unasemaje?
Kwa madai ya kwamba ule uwanja kule hauko sawa.
Na wamekuja pale wamepafagia kabisa jana.
Nimeona hata kwenye mitandao, lakini mimi nasemaje? Mpira bwana ni mchezo wa hadharani. Unashinda kwa kutumia uwezo wako tu. Na hamna timu isiyofungwa. Hata Ulaya tunaona kina Madrid wanapasuka, Man City kama sasa hivi anachapwa mfululizo, timu hamna timu isiyofungwa. Lazima tukubali. Hauwezi kuwa unashinda wewe peke yako.
Kuna wadau wa mashabiki wa Simba hawatamani kuwaona Yanga pale. Wewe unawakaribisha na lipi unalizungumza?
Hawatamani kuwaona kwa sababu ni wapinzani wao wa karibu. Na hawa wawili ndo wanaogombea ubingwa wenyewe. Kwa hiyo lazima hawawezi kupendana kihivyo. Lazima kuwa na hawaaminiani kiufupi.
Mzee sema umenishangaza leo. Bwana shabiki wa Simba alafu umekula zamu.
Huu uzi unafanya mazoezi tu.
Unamwambia?
Kakopwa.
Sawa bwana, mmehamia KMC bwana, vipi kule nini shida?
Mimi naona hivi vyote ni viwanja tu. Kama KMC, hata tukienda huko Samuyo huko. Sisi ni uwanja tu, sisi tunalima tu.
Sasa kwa nini msingeendelea kulima kule?
Azam kwetu tuko na jukwaa.
Mnajipanga au mmechungulia kama cha ufundi bwana?
Nayo hii Moilo.
Oh bwana vipi?
Simba kwa wanachungulia hawa.
Ako lawama kwa Simba tena.
Simba si ndio wametufukuza?
Simba wanahusika vipi sasa wanafukuza?
Simba wanahusika kutokana na nini?
Hujuma.
Kwamba hujuma yao wanatuzunguka. Tukisi tukifukia wao wanaenda kufukua.
Bwana Simba kwenye mchezo wa Yanga kaingiaje? Sasa mdao anakuambia kuna hujuma. Walikuwa wanawazunguka wanafukua walivyokuwa na vipanda. Sasa sijui wanavipanda vitu gani. Mimi simo za kamera umeziona. Michezo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, rekodi ya Stars ugenini yampa jeuri Morocco. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco anasema anajivunia rekodi nzuri ya timu hiyo ugenini kuikabili Ethiopia kwenye mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON 2025 zitakazofanyika Morocco mwakani. Bwana hawa wa Ethiopia hawa tunawatazamaje hawa? Wadau wa michezo, Maalim. Bwana chuma hichi hapa hichi, Chuma hichi hapa. Ethiopia Morocco, tunawafuata Tanzania, tunafuata Ethiopia. Huu mchezo tunautazamaje bwana, na timu yetu ya taifa, Taifa Stars tunaiangaliaje? Kikosi tumekiona safari hii. Wadau kwenye michezo. Ticha, tuanze kwako kule. Ticha. Tuanze Mwamba. Tuanze na wewe bwana. Kikosi cha Tanzania, Ethiopia hawa hapa hawa tunatakiwa kuanza nao.
Naitwa Michael Kasembe. Mimi tunadhani kikubwa tuiombee dua timu yetu tukaweze kupata matokeo mazuri. Na kama hapo wanavyosema kwamba rekodi yetu ya ugenini nayo sio mbaya sana. Kwa hiyo tunaamini timu yetu itafanya vizuri. Kikubwa tuombe dua, wachezaji wajitume kama vile wanavyojituma kwenye timu zao za klabu, basi wajitume pia zaidi kwenye timu yao ya taifa. Maana uzalendo kwanza. Maana sometimes kuna mchezaji unamuona kwenye klabu anakaza kweli, akija taifa huku yanakuwa maharage. Kwa hiyo cha msingi watu wajitume na wajue kwamba Watanzania wote zaidi ya milioni 40 tuko nyuma yao.
Sawa sawa. Kuna wachezaji kama Kapombe bwana hajaitwa muda mrefu anaonekana sasa hivi ameitwa. Wewe vipi?
Sasa Kapombe si alikuwa anakosea tu. Kapombe amerudi kwenye kiwango chake. Sisi wenyewe wana Simba kuna wakati wanasema Kapombe bwana kachoka. Tukataka tumpeleke timu ya pili kule kwa wazee. Tukagaidi tukasema tumpe muda. Sasa hivi anaonyesha. Sasa hivi anakimbia na vijana. Kwa Kapombe yani kuwepo pale, yani ni chaguo sahihi kabisa.
Bwana wewe Yanga, mdau weka na wewe kwanza kabisa.
Bwana, mimi kwa timu yangu ya taifa, japo si tunaichukulia Ethiopia ni timu dhaifu, Tusiende kwa kukariri na kusema kikosi chetu kizuri. Tusiende kichwa kichwa. Mechi bado ni ngumu. Na ugumu unakuja pale tunapofika uwanjani. Kocha wetu bwana ana mapenzi na baadhi ya wachezaji. Sawa? Hemedi Morocco. Kwa sababu unapoangalia bwana, kuna baadhi ya wachezaji kweli wanaweza kucheza mkiki mkiki, lakini wewe ndio unaweka nje, dakika za jioni ndio unaenda kutafuta matokeo. Kuna mchezaji mmoja wa pale Azam pale, ukimwanzisha yule mchezaji anaitwa Saduni, yule mtoto mzuri mbele pale unaweza kupata kitu, na Clement akiwepo na wenzake, lakini yeye kuna baadhi ya watu anayeanza nao sio kutuletea si matokeo au furaha. Kwa Watanzania hilo naomba alizingatie.
Alizingatia. Mdau ulikuwa unasemaje kwanza nikushikie hii mic.
Mfano
Ulikuwa unataka uchambue hili.
yaani mfano Saduni yule pale. Maana alianza kwenye ile mechi iliyopita ile na Kongo ile. Aliingia kipindi cha pili. Dakika za mwisho kabisa. Unaona magoli yote yamepitia wapi? Kwa Saduni kule. Baada ya kutoka nani? Yule mchezaji gani yule alitoka yule?
Twende humo humo.
Unaona? Yaani madhaifu yote yalitokea upande wa kulia kule. Ambao anacheza mwenyewe anatoka namba 7 kule. Yaani mwenyewe anaenda kwenye kushambulia kuliko kukaba kwa nyuma.
Kwa hiyo inabidi yule aanze.
Hamna. Mimi asianze.
Yaani Saaduni asianze.
Asianze.
Haya sawa. Sawa bwana, tuondoke hapo. Yanga wazuru KMC wachimba mkwara, Arajiga aomba kupigwa msasa Misri. Arajiga na Komba wapigwa msasa Misri. Lakini nimeona pia mradi uwanja AFCON Arusha wapongezwa na pembeni. Nipashe limeandika Simba yaongoza ligi kuu na rekodi kibao, unasemaje?
Simba wana haki ya kuongoza.
Ala.
Sisi wanayanga tusipokaa vizuri 2024 25 jamaa anainua makwapa yule.
Kwa hiyo pale tunasema shabiki wa Yanga haikubali Simba.
Yaani ndio maana yake.
Ndio hivyo.
Yaani kwa hiyo mzozo ambao kama ulianza huko nyumbani kwetu Yanga, msema tusipokaa makini 2025 wanainua makwapa.
Msipo kama makini mmekula kichwa. Simba.
Simba wanainua.
Yaani Simba unavyoona, yani uchezaji wao au shida nini? Yaani ukiacha ni kwenu.
Yaani unajua ni nini? Vitu ambavyo kama vinavyoishusha hivi vilabu vyetu ni marumbano. Patakapoanza tatizo katika klabu, we angalia katika kipindi wakati Simba walivyoanza, yani ilivyoanza kuharibu haribu, chanzo ni nini? Chanzo ilianza marumbano katika klabu zao. Sawa, watu wanaingia uwanjani wakiwa na stress. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo na huku pia kama haya hayatazimishwa, kwanza picha limeanza kutoka Chamanzi kuja wapi? Afu na sababu zinakuwa zingi kichwani. Sijui umeelewa? Kwa klabu kubwa kama Yanga haiwezi katoa sababu kama hizi ambazo kwamba sawa, hizi sababu ilikuwa inatakiwa kwamba wakina Mashujaa
Kwa sababu ubingwa mliuchukua kule kule. Watu wamekula tano kule kule.
pale pale, afu na leo hii ule uwanja unaonekana mbaya.
Inakuwaje?
Sawa, mimi Yanga.
Wewe kweli Yanga wewe?
Kwa hiyo inabidi kwamba tufikie hatua timu kubwa inatakiwa itambue mambo matatu. Sawa, kushinda, kufungwa na slow. Sawa, Man City imepigwa, Barcelona imepigwa.
Imepigwa, yes. Imepigwa. Madrid kala.
Sawa, Madrid kama kawaida itakuwa sisi Yanga. Sijui tuko pamoja.
Wavumilie kwa hiyo.
Kwa hiyo inabidi kwamba uzalendo uwepo, siasa katika mpira hatutofika mbali.
Bwana, Simba ongoza ligi kuu na rekodi kibao, mdau kachambua hapa na umesikia Yanga kaongea ukweli. Na eka pembeni. Twende kwenye mjadala mwingine. Hapa kuna Jean Charles Ahoua afikia anga za Max. Bwana, Ahoua afikia anga za Max. Bwana, Ahoua na Max kwani nani mkali wewe unavyotazama Maalim? Au haupo kwa wewe si Yanga? Jean Charles Ahoua afikia anga za Max. Yaani hawa jamaa wawili, Ahoua huyu amefika kwenye anga za huyu jamaa. Unaambiwa 9 ni idadi ya mabao aliyohusika nayo Ahoua kwenye ligi kuu akiwa na Simba hadi sasa. Si umeona Max yupo tangu msimu jana. Ulikuwa unasemaje?
Maxi yuko toka msimu jana, au akaja juzi, usajili mpya huo.
Ndio.
Sasa wanamlinganishaje na Ahoua?
Yaani Ahoua anaonekana yuko moto zaidi ya Max.
Ndio.
Kwako wewe. Bwana unakubali?
Mimi sikubali.
Kwa sababu gani? Wewe huwezi kumlinganisha mtu hapo sijui Ahoua na Max. Kati Max tayari kashajiwekeza. Si ndio eh? Kwa hiyo watu wanalazimisha kwamba wachezaji wa Simba wapo vizuri. Hakuna cha vizuri, hao wanabebwa. Eh? Wanabebwa. We ngoja kwanza uone. Sisi unajua wana Yanga sisi wenyewe tu tunajiumiza umiza. Lakini Yanga ipo vizuri. Umeona? Yanga kusema kweli ipo vizuri. Sema ya maneno maneno upande wa pili sisi yanatuingia. Umeona? Kuna baadhi yanawaingia. Lakini ukiangalia Yanga ipo vizuri, bado ipo vizuri.
Kwa hiyo wewe unakataa kwamba Ahoua
Mimi nakataa kusema huyo Ahoua na Maxi eti Ahoua ipo sawa. Bado.
unakataa.
Mimi nakataa bado hakuna cha Ahoua wala nani.
Ahoua pamoja na rekodi zote hajafika.
Hawezi kuingia Yanga ya Max huyo.
Eh bwana, mdau wa Yanga anasemaje? Hakuna cha Ahoua wala nani mbele ya Max. Unasema nini?
What is wrong?
Unasema?
Aziz Ki.
Hebu rudia.
What is wrong Aziz Ki?
Wewe huyo. Kwamba
What is wrong Aziz Ki?
kwa Kiswahili? Yaani kwamba ana shida gani? Ndugu yangu nataka kuweka neno eh?
Unajua sawa. Sisi tunachokiangalia hatuangalii maneno, tunaangalia rekodi. Tukimwangalia Maxi ana magoli 3. Assist sidhani kama anayo. Tukimwangalia Ahoua ana magoli 5. Penalti mimi nazitoa zile mbili. Zile penalti mbili mimi nazitoa, nambakishia magoli 3 na ana assist 4. Sasa unamfananishaje? Kijana timu ndo kwanza inajitafuta, ana maendeleo hayo. Akikaa miaka 3 huyo, si ana magoli 50 msimu mmoja. Lakini na pia hii what is wrong with Aziz Ki? Hapa ameandika ndani msimu uliopita mechi 10 ana magoli 9, lakini msimu huu mechi 10 ana goli 1. Hapo tukachukue kombe.
Eh bwana, wadau bwana wamenipa magazeti haya mawili. Gazeti ya Mwananchi, Ahoua afikia sasa. Hizi rekodi ni kwamba Max alifanya hivyo msimu uliopita, lakini msimu huu Ahoua tayari kashafanya hivyo, na ndio maana wanasema hivyo. Mbona umelikunja mzee wangu? Unataka kuliona?
Mimi haya naona ananichanganya tu.
Wanakuvuruga.
Mara Maxi, mara sijui Zembwela.
Mara.
Sasa
Eh bwana, jamaa anapagawa, wanasema wanamchanganya mara Max mara sijui Zembwela. What is wrong with Aziz Ki? Umeisoma hiyo?
ndio hayo ndo ananichanganya wale.
Sawa bwana, unataka kuichambua tumalizie.
Mimi nataka kusema kwamba kuhusiana na Ahoua kumlinganisha na Maxi, mimi naweza kusema bado mapema. Unajua mpira wetu wa Bongo unakwenda na upepo.
Bado mapema.
Sawa, unakwenda na upepo, na mtu ambaye kama anafahamu soka hawezi akamdisi sana mchezaji. Tukiwaangalia wachezaji wakubwa wanavyotoka katika klabu nyingine wanakuja katika klabu nyingine, wanakwenda katika upepo. Sawa, unaweza ukakuta kwamba bana ametoka Manchester labda amekwenda Chelsea afu na kule hajafanya vizuri.
Kama akina Alex Sanchez Arsenal to United.
Ushahidi upo, sijui tuko pamoja. Kwa hiyo hivi sasa kwamba huyu Ahoua na kumlinganisha Maxi, tumwangalie Maxi ana muda gani katika soka la Bongo na ametumikaje. Sawa. Kwa mimi nafikiri moja kwa moja kwamba haya maneno ya kumlinganisha Maxi na huyu, kwanza tutulie kwanza, bado mapema sana. Kisoka.
Sawa. Eh bwana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia mubashara kabisa kupitia YouTube channel yetu pale East Africa Radio, lakini pia wewe ambaye ulikuwa unatusikiliza mubashara kabisa kwa wakati wote. Nilikuwa katika kijiwe hiki cha kutoka kwa Kashasha. Bwana Kashasha, Kashasha, Kashasha. Uko vizuri? Ah bwana, ndugu yangu nakaa mbali sana ndugu yangu na wewe bwana. Vipi bwana? Kwani Kashasha wewe Simba Yanga? Ah, sawa. Bwana, tulitoka hapa kwenye kijiwe hiki ni uwanja wa Mkanada Tegeta.